Naam, karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chako pendwa cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia nitakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Na robo yetu hii ni Zaburi. Zaburi na somo la pili ambalo leo tutaweza kulisikia nasema kwamba tufundishe sisi kusali. Tufundishe kusali. Ungana nasi, usitoke katika runinga yako na usitoke katika redio yako. Na tunapofungua kipindi chetu basi ni kuombe Mchungaji Tuvako utupatie ombi la ufunguzi kisha tuweze moja kwa moja katika mjadala wetu wa tufundishe sisi kusali. Karibu Mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakuabudu kwa sababu pia wewe ni muumbaji wetu. Tunakupongeza kwa sababu ya upendo wako ambao ni tabia yako ya milele. Wewe ndiye mkombozi wetu na mpaji wa vyote vilivyo vyema. Tunakushukuru kwa fursa ya kukuabudu, lakini pia fursa ya kukusikia ukitufundisha jinsi ulivyo. Twakualika sasa katika mjadala huu kwa ajili yetu, lakini sana kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili kila mmoja akabarikiwe katika kujifunza namna ya kuzungumza nawe kutoka katika mioyo yetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amen.
Asante Mchungaji Tuvako. Basi sasa moja kwa moja twende katika somo la pili, tufundishe sisi kusali. Karibu sana Mchungaji Mika katika mjadala wetu huu na Mchungaji Tuvako.
Asante, asante sana.
Amina.
Bado tunaendelea na Zaburi robo hii. Na leo je, tunaona nini kuhusu msaada mkubwa ambao muumini anaupata kupitia kuisoma Zaburi? Ni kitu gani ambacho anakipata au ni msaada gani anaupata? Katika Zaburi juma lililopita tulijifunza mambo mengi sana, tukaona kuna nyimbo na hata Mchungaji Tuvako akatupatia tu kipande kimoja kile cha nyimbo. Sasa nini ambacho muumini anajifunza kupitia Zaburi? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, alitupatia na aliimba kabisa kidogo.
Naam, ndio.
Aliimba vizuri.
There are more coming.
Mwenyekiti, leo tunajikita katika kusali kama kichwa chetu kinavyosema, tufundishe sisi kusali.
Naam. Kusali.
Sala ni au maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu au anayozungumza na Mungu, na matarajio ni kwamba yatoke ndani ya moyo. Kwa wengi hatutarajii tukuone unafanya sala iliyoandikwa.
Mm.
Hisia zetu za haraka ni kwamba itakuwa haitoki moyoni.
Moyoni.
Mm.
Kuna nyakati katika baadhi ya makanisa ya Kikristo, nadhani hata kwetu kuna nyakati tunashiriki sala za mwitikio zile.
Mm.
Moja ambayo tunasoma zaidi Zaburi 136, tunapokuwa tunamshukuru Mungu, lakini kwa wengi sala iliyoandika ni tatizo.
Mm.
Leo tunarudi kuona kwamba kumbe sala iliyoandikwa kwenye Biblia iliyovuviwa ni mbaraka mkubwa pia katika kuboresha maombi yetu.
Mm.
Fungu letu kari inatoka Luka 11 mstari wa kwanza. Nalo linasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Hii ni Jumanne, nijitahidi kukariri ingawa kwa kumbe na lesoni ya lugha nyingine. Siku ya Jumamosi jioni mwanangu alikuwa anaendesha maombi na akasema lazima ikaririwe hii.
Amina.
Ila sasa leo nimekwama.
Maana ulikariri kwa lugha nyingine.
Nikariri kwa lugha nyingine. Lakini mmoja wa wanafunzi wa Yesu anatoa hoja kwa Yesu kwamba, au ombi kwamba Yesu awafundishe kusali. Na hapo ndipo tunapata kichwa cha somo letu.
Na kwa kweli katika Luka 11 utaona Yesu anatoa ile sala ambayo tunaita sala ya Bwana.
Ndio.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Iko pia katika Mathayo 6. Ombi linatolewa katika, limenakiliwa katika Luka 11, mwanafunzi huyo akiomba. Mwandishi ametukumbusha kwamba ilikuwa ya manufaa sana kwa wanafunzi, na si kwamba iliwafundisha labda kukariri, pamoja na kwamba wanaweza ukaisema kukariri, lakini muundo wake ulikuwa wa manufaa sana katika kuwafanya wajue waweke wapi umuhimu wanapokuwa wakipanga sala zao.
Mhm.
Kitabu cha Zaburi kinatupatia habari njema kwamba Mungu tangu nyuma kumbe alishatuandalia kitabu cha sala.
Mhm.
Kina sala nyingi zinazoweza kutufundisha namna ya kuomba pia. Na uzuri wa hizi ni kwamba zinaenda kwa mazingira tofauti. Bila shaka kwa anayeumwa atapata ya kwake, mwenye furaha atapata ya kwake, mwenye hofu atapata ya kwake, yote hayo yamo. Kwa hiyo katika juma hili tunatazama labda sio niseme vitu vitano. Moja, tutajifunza kwamba tunawezaje kunufaika na kuwepo kwa sala hizi zilizovuviwa katika kuboresha namna yetu ya kuomba,
Ndio.
Ndio.
Mhm.
kumfikia Mungu. Na kwa kuwa zilivuviwa zilikuwa zinakutazama wewe mwenyekiti na mimi na mwingine. Kwa hiyo utaona kwamba zima, lakini tutaangalia ziko za nyakati, sala zilizotolewa kwa ajili ya nyakati ngumu, wakati wa shida. Ziko sala za wakati wa kukata tamaa.
Mhm.
Ndio.
Ziko sala namna ya kuomba wakati wa kuna wakati unakuwa na mashaka na tumaini, unahangaika hapo katikati, na kuna nyakati unataka kurejeshwa.
Mhm.
Kwa hiyo tutazitazama. Kiukweli juma hili mkazo wetu utaona uko katika upande huo zaidi, ambao ni mwandishi katika ukurasa wa 18 ibara ya mwisho pale chini alisema, juma hili tutaendelea kuzitazama Zaburi hasa katika muktadha wa nyakati ambazo mambo hayaendi vizuri kwetu.
Mhm. Yeah.
Asante Mchungaji Mika kwa maelezo mazuri na kuweza kutufungulia jamvi la mjadala wetu kuhusu tufundishe sisi kusali. Mchungaji Tuvako, kwa mara nyingine tena somo la juma hili linatukumbusha namna ya kuzisoma Zaburi.
Naam. Mhm.
Na je, sasa usomaji na matumizi yake yani naweza kusema kwamba vinaelezewaje hapa katika kitabu hiki cha Zaburi?
Mhm. Nakushukuru mwenyekiti, ninashukuru sana jinsi ambavyo mchungaji Mika ametuingiza katika mada ya leo, na nikawa nikitafakari juu ya hili fungu letu la kukariri.
Naam, sasa najua, hebu tupatie kwanza, najua utakuwa umelikariri.
Umeanza tena.
Basi endelea basi tu.
Linaposema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, akishamaliza, alikuwa amemaliza kuomba, mwanafunzi yule mmoja katika wanafunzi akamwambia, Bwana, tufundishe kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndio. Wanafunzi wake.
Na hiyo ni katika Luka hiyo 11 aya ya kwanza. Sasa ninapofikiria hiyo aya, ninaona kitu hapa ambacho ninapoenda kwenye swali ambalo umeniuliza mwenyekiti, kinanigusa jinsi ambavyo wangeweza kusema, Bwana Yesu angeweza kusema, kwani hamjajua kuomba mpaka leo? Siku zote mnamwamini Mungu kiasi cha kukubali kuniamini na kunifuata.
Ndio.
Kwani hamjui? Lakini sasa kile ambacho Zaburi inatuongoza kukiona, kulingana hata na jinsi ambavyo Bwana Yesu alijibu yule mwanafunzi na wanafunzi waliokuwepo pale, kwa mujibu wa muktadha wa awali, lakini kwa ajili yetu leo pia, ni hivi kwamba yapo mambo katika Zaburi ambayo ni mifumo inayotusaidia tunapojifunza tuone matumizi ya mifumo hiyo katika namna ambayo itatubariki sana katika namna tunavyozungumza na Mungu. Na Unajua nilikuwa nikitafakari juu ya namna ambavyo mifumo mbalimbali leo ilivyo ya mawasiliano, ambapo mtu anakuwa na fursa ya kuzungumza na kiongozi katika muktadha husika kwa namna iliyo rasmi na ambayo yeye mwenyewe anayezungumza anajisikia kwamba hii ndiyo inayokubalika na nitasikilizwa. Ukiwa mahakamani kuna namna ya kuzungumza kwa jaji na hakimu. Ukiwa katika mazingira fulani, nadhani katika hospitali, kuna namna ya kuongea na daktari.
Ndio.
Anakuuliza unaumwa nini? Unamweleza niko hivi, kuna hiki na hiki na hiki. Muktadha unakusaidia kujua namna ya kuwasiliana na yule ambaye unamfikishia ujumbe unaokuhusu au ujumbe unaowahusu, kwa sababu ni aidha mmoja au wengi. Sasa katika muktadha huu pia matumizi ya Zaburi katika maombi, nimejifunza kwamba kulikuwa na namna ambazo nikisoma katika ukurasa wa 19 mwandishi wetu anatuongoza kuona mambo mawili. La kwanza kwamba unaposoma Zaburi kwanza unaona jinsi ambavyo unajishughulisha katika kutafakari ile Zaburi wewe binafsi kwanza, kwamba unahusikaje na ujumbe, uzoefu unaotolewa na yule mtunga Zaburi.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Unaweza kukuta kwamba kwa kweli uzoefu wako unapelekana sana na uzoefu kabisa wa yule aliyeandika ile Zaburi. Pengine unasikia kuteswa, unasikia kwamba umekata tamaa, unasikia kabisa ugonjwa wako hauponi. Kuna kitu ambacho inaelekea kana kwamba umekiombea na inakuwa kama vile Bwana unayemuongelea, unayezungumza naye amekaa kimya. Tunaziona hizo Zaburi na tutaendelea kuzisoma, lakini hivyo nasemea juu ya huo muktadha, huo uzoefu unaofanana.
Ndio.
Na anasema kwamba zingatia jinsi hali yako inavyofanana na uzoefu wa mtunga Zaburi na jinsi Zaburi hiyo inavyoweza kukusaidia kueleza uzoefu wako. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili linaloonekana pale ni namna ambavyo licha ya kwamba jambo fulani linaweza kuonekana linagusa na maisha yako sana, laweza kuwa ni changamoto. Changamoto kwa namna gani? Kuna kitu ambacho inawezekana katika Zaburi husika unapata fundisho kwamba hata matarajio yako yanawezekana kwamba yalikuwa sio sahihi. Unatarajia, unatamani, unaliombea, lakini huenda mwelekeo wako wa dua unapaswa urekebishwe. Na anasema hivi, nisome tena kwenye ukurasa wa 19 ibara ya kati. Ikiwa jambo fulani katika Zaburi linakupa changamoto, tafakari. Kwa mfano, ikiwa Zaburi hiyo inasahihisha matumaini yako yasiyo ya kweli ya sasa kuhusu jambo fulani unalolikabili. Anasema kwa maana hiyo tafakari ujumbe wa Zaburi katika kuzingatia nafsi ya Kristo katika kazi ya wokovu na tumaini la muda mrefu ambalo kazi ya Kristo inatupatia. Na kama tunavyojua, Kristo na msalaba, anapaswa Kristo kuwa ndiye kiini katika imani yetu, katika matumaini yetu na kile ambacho tunahitaji. Hivyo unaweza ukakuta hatimaye kuna sababu mpya katika maombi yako unapoomba.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kuna kitu ambacho tunakiona pale. Tunaona tumaini wakati wa taabu. Katika kitabu kulingana na Zaburi 44. Tunaonaje hapa au tunajifunza kitu gani kuwa na tumaini wakati wa taabu? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Nitaka kuunga kwa wazo aliyokuwa anasema Pastor. Katika juma hili moja ya vitu tunavyokaziwa ni kuisoma Zaburi. Kutenga muda kusoma Zaburi. Bahati nzuri kama uliangalia juma lililopita kwenye eneo lile la walimu kulikuwa na mgawanyo unaoonyesha, unaweza ukaisoma kwa namna mbili, ama unaweza ukaisoma kwa kufuata mpangilio wa kawaida au kafuata ile topiki au mada ambayo unaona inakuhusu.
Mada husika ya
Labda uko katika hali ambayo kwa kweli unahitaji kutiwa moyo, unatafuta zile Zaburi zile. Labda uko katika hali ya kupambana na dhambi, labda utaenda Zaburi ya 51 na kuona toba ya Daudi jinsi anavyofanya, labda ni urejeshwaji.
Ndio.
Lakini uisome kama alivyosema Pastor, ujaribu kuangalia kwanza kwamba huyu mwandishi alikuwa anazungumza nini na kwa nini alizungumza hivyo, ndipo urudi sasa uilete kwako kuitazama. Sasa nitaka tusome Zaburi ya 44, si aya zote lakini tusome chache kidogo.
Aya ya kwanza anasema, E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale.
Mm.
Wewe na mkono wako uliwafukuza, kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Anasema maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si kwa mkono wao
Ulio.
uliowaokoa, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume, na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na ukienda aya ya 4, E Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo.
Mm.
Ukienda aya ya 6 anasema maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa.
Mm. Mm.
Ukienda 7 anasema bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Tumejisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele.
Mhm.
Alafu sikiliza fungu la 9. Fungu la 9 anasema lakini umetutupa, umetufedhehesha, wala hutoki na majeshi yetu.
Mm.
Waturudisha nyuma, tukampa mtesi kisogo, na watuchukiao wanajipatia mateka. Umetutoa kama kondoo tuwe chakula, na kututawanya kati ya mataifa.
Mm.
Wawauza watu wako bila kupata mali, wala hukupata faida kwa thamani yao. Umetufanya kuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka. Umetufanya kuwa mithali kwa mataifa, sababu ya kutikisa kichwa kwa watu wa nchi. Maana mchana kutwa fedheha yangu i mbele yangu, na haya ya uso wangu imenifunika, kwa sababu ya mwenye kulaumu na kukufuru, kwa sababu ya adui na mjilipiza kisasi. Haya yote yametupata, bali hatukukusahau, wala hatukulihalifu agano lako. Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde katika kao la mbwa mwitu, na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Ikiwa tumelisahau jina la Mungu wetu, au kumnyoshea Mungu mgeni mikono yetu, je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo. Kisha pale mwisho anasema, hasha, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunafanywa kondoo waendao kuchinjwa. Amka Bwana, mbona umelala? Ondoka usitupe kabisa. Mbona umetuficha uso wako na kusahau kuonewa na kudhulumiwa kwetu? Maana nafsi yetu imeinama mavumbini, tumbo letu linagandamana na nchi. Uondoke uwe msaada wetu, utukomboe kwa ajili ya fadhili zako.
Mhm.
Mwenyekiti, nimesoma ndefu, lakini nilidhani ni vizuri kwa sababu tunazijadili.
Mhm.
Hii ni Zaburi ambayo mwandishi anaonekana kuwa katika wakati mgumu,
Ndio.
Mhm.
nyakati za taabu kama mwandishi alivyoiweka.
Ndio.
Na utaona anavyoeleza, ameanza kusifia kwamba Mungu wameambiwa na baba zao. Sasa baba zetu walituambia. Sasa tumesikia, afa amerudia baba zetu walituambia.
Mhm. Mhm.
Ile staili ya uandishi kwamba kwa mkono wako,
Yeah. Umwangwe.
Ndio.
kwa mkono wako, sio wala kwa ujanja wao, uliwatoa Misri na uliondosha watu kwenye nchi yao ukawaweka wao.
Mhm.
Amesifia kazi za mikono yao na kusema wewe ndiyo tegemeo letu. Lakini baada ya pale amezungumza kwa lugha ambayo hatujazoea kumwambia Mungu vile.
Mm. Mm.
Labda sisi Kitanzania unaonekana ni ukosefu wa nidhamu. Unajua huenda nchi zingine wakati mwingine huwa ninakuwa na shida nikiona wazungu hata anavyoongea na baba yake anaongea kama mwenzake fulani hivi, lakini utamaduni wetu sisi lazima useme baba au nani, huyo hajavuka hiyo. Ila sasa maneno anayotumia yako wazi mno, lakini anaonyesha kiwango chake cha kukata tamaa. Anamwambia umetuacha, Umetuacha, umetutupa tuponde ponde. Actually ametumia maneno kwamba umetufedhehesha.
Umetufedhehesha.
Alafu anasema umetuuza na wala hukupata faida yoyote. Na anaeleza hiyo na anaieleza. Lakini jambo jingine la ajabu ambalo lipo katika Zaburi hii ni kwamba anadiriki kusema kwa kiwango chake cha kujua wao hawana hatia. Hawana hatia. Na anamwambia Mungu, kama tulikwenda tukaabudu miungu mingine, si upime. Yaani ni kama anamwambia wewe si binadamu, wewe unajua, sisi hatuoni. Ananikumbusha Ayubu siku zile alivyokuwa anaomba. Lakini basi anadiriki kusema hivyo kwamba uone. Na baada ya pale anamwambia amka. Amka, usituache. Nimependa anasema mbona umeficha uso wako? Anasema amka Bwana, mbona umelala? Ondoka, usitutupe kabisa. Mbona umetuficha uso wako na kusahau kuonewa? Wakati mwingine watu wanasema huwa tunajua kuomba kwa kupanga maneno kama hali ni ya kawaida.
Yeah.
Lakini ukiwa kwenye hali ngumu kabisa, huwezi. Mimi mbona nakumbuka maombi yangu hata moja nilisimuliaga lile kule Nairobi. Nilikuwa namgombeza kabisa Mungu. Tena namwambia utaaibika. Eti nikaviza tu nikamwambia yani wamekushinda kunipa visa hapa na mimi naenda kwa kazi yako.
Mhm.
Nikwambie nitarudi nyumbani lakini nikuhakikishie utaaibika sana. Unaona hiyo hali?
Mm.
Ni kuna hali ambayo ukifika moyo umefunguka mno.
Mhm.
Hatujafika hapa, hapa wameenda mbali mno. Maana mimi sikumwambia amka, mbona umelala? Ilihitaji ujasiri wa mbele zaidi. Lakini hii Zaburi inaniambia kumbe ninaweza.
Hao ni wana wa Kora hao.
Moja ya vitu tunavyojifunza leo mwenyekiti ni kwamba kuna nyakati unapitia uzoefu mgumu halafu huelewi kwa nini unaupitia.
Yeah. Yeah.
Yaani kila unapima unaona mbona kama siwezi kuona kitu cha kuhusisha nacho.
Ndio.
Mhm.
Unaweza kudiriki hata kumwambia Mungu, mbona nimesimama katika njia yako?
Mhm.
Unajua Hezekia aliomba akamwambia Mungu, nimetembea na wewe. Na hata Ayubu alikuwa anadiriki. Of course haimaanishi kwamba uko mkamilifu kabisa.
Mm.
Lakini unazungumza na Baba.
Ndio.
Si atakuja kwako kama Baba.
Ndio. Mm.
Moja vitu tunavyojifunza hapa ni kwamba tunapaswa kumbe kuwa wazi mno
Mhm.
kwa Mungu. Nimependa maneno ya mwandishi kwenye mwongozo ukurasa wa 20.
Mhm.
Ametumia kuomba kwa Zaburi kunatoa uhakikisho kwamba
Mm. Mhm.
tunapoomba na kuabudu hatutarajiwi kulaumu au kukana uzoefu wetu.
Mm.
Tuwe wazi kwa Mungu. Mweleze. Unajua yeye anaelewa. Na hata hivyo wataalamu wanasema kadri unavyofunguka ndipo unapoleta tiba kwenye moyo.
Ndio.
Mhm.
Ukiliacha unateseka. Na mwandishi hapa amesema kwa Zaburi, kwa mfano Zaburi ya 44 inaweza kuwasaidia waabudu kueleza jinsi wanavyopitia mateso bila hatia kwa uhuru na kiasi cha kutosha.
Mm.
Kuomba kwa Zaburi kunawasaidia watu kupata uzoefu wa uhuru wa kusema katika maombi.
Mhm.
Zaburi zinatupatia maneno ambayo hatuwezi kupata wala kuthubutu kusema. Kwa mfano, hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde ponde utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo moja ya vitu tunavyozungumza ni kwamba inatufundisha kueleza kwa uaminifu na uwazi hisia na maoni yetu mbele za Mungu katika sala, na kutuacha, na mara nyingi kunatuacha katika, tusipofanya hivyo tunabaki katika utumwa, mwandishi ametumia, wa hisia zetu wenyewe, maana hujazifungua.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo usomaji wa hii Zaburi, mimi binafsi nimeisoma nikairudia, nikashangaa, nikasema da, kwa kweli nahitaji kujifunza.
Mhm. Mhm. Yeah.
Inatusaidia. Na kwa kufanya hivi then unakuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, hapana, fanya kitu, usinyamaze.
Mm. Mm.
Usinyamaze. Kwa sababu Tunafunguka mbele yake. Unajua tunaogopa kuzungumza mbele ya binadamu wenzetu. Sisi binadamu wote ni wabinafsi.
Yeah.
Yaani hata mke wako au mama yako au baba yako wa karibu sana, kuna nyakati kwa kiwango fulani anaweza akayumbishwa, lakini kwa Mungu ni salama.
Yeah.
Usalama.
Na kwa hiyo hii inatufundisha wakati wa shida, funguka, funguka. Kama una huoni, mwambie mbona sielewi. Lakini Zaburi hii inatufundisha hilo zaidi.
Naam. Asante sana Mchungaji Mika, na hicho pia unachokieleza kipo kwenye kitabu kile cha Privilege of Prayer.
Mm-hmm.
Funguka maombi yako. Katika maombi yako. Mchungaji Tuvako, kuna wakati kama binadamu tunakata tamaa kabisa kabisa, na kuna wakati pia unakufa moyo kabisa maishani.
Mm. Mm.
Tukiangalia kile kitabu cha Zaburi 22, nini ambacho tunajifunza?
Mm.
Unaweza ukatugusia kwa uchache kabla ya kwenda mapumziko, afu tukirejea utaendelea tena na kipengele hicho. Karibu Mchungaji Tuvako.
Na ninakushukuru sana mwenyekiti. Ninaona mambo kadhaa hapo
Ndio.
kuhusiana na jinsi ambavyo mazingira yanaweza kufanya ufike kwenye ile hali ambayo hata maombi hayapangiki. Hatua ya kufa moyo. Na kwa kweli Zaburi ya 22 inaonesha hali ya kiwango hicho. Nilipoipitia nilijifunza mambo yafuatayo. La kwanza, labda nikidokeza tu kwanza, ni jinsi ambavyo huyu mtunga Zaburi ambaye kwa kweli ni Daudi sasa.
Ndio, ndio.
Tofauti na Zaburi ya 44 ambayo ni wana wa Kora, huyu ni Daudi, na anapoongea na ni sala binafsi, anaongea kwa uchungu jinsi ambavyo anahisi kuachwa. Tutaiona hiyo. Lakini la pili ni jinsi ambavyo katika kilio hicho anaonyesha hali ya jinsi wanavyomtendea wale wanaomzunguka na kumtesa kulingana na lugha yake. Lakini mwisho pia tutaona jinsi ambavyo kuna tumaini, na kwa kweli inaonyesha jinsi ambavyo ameamua kwamba ajue kwamba kimbilio lake halisi liko wapi, na hivyo hiyo itaonekana bayana katika Zaburi ya 22.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa shika hapo kwanza kwenye kimbilio halisi pamoja na vitu vingine, alafu tukirejea baada ya mapumziko tutaendelea tena hapo unapofikia kwenye ile hali ya kufa moyo kabisa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea na somo letu ambalo linasema kwamba tufundishe sisi kusali, likiwa ni somo la pili. Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa na Mchungaji Tuvako kabla ya kwenda mapumziko akielezea hatua ile ya kufa moyo na akielezea Zaburi 22, nini ambacho tunapaswa kukifanya. Endelea sasa Mchungaji Tuvako kuweza kueleza zaidi kuhusiana na kile kitabu cha Zaburi 22 kinatupatia moyo kiasi gani. Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapoiangalia Zaburi hiyo ya 22 naona kwanza ni kama nilivyodokeza kwamba ni lugha binafsi, lakini pili ni kile ambacho kwa kweli kinaonekana kuakisiwa kwa Masihi Bwana Yesu Kristo baadaye sana, miaka mamia baada ya Daudi.
Ndio.
Na unaona kabisa ya kwamba kumbe kama ambavyo imependekezwa na mwandishi wetu wa somo hili la robo hii, Bwana Yesu alikuwa mpenzi wa Zaburi. Na hivyo lugha yake kuna wakati inachukua kabisa maneno kama yalivyokuwa katika Zaburi. Na niangalie aya chache nami katika Zaburi ya 22 katika kuona kile ambacho kukata tamaa kulionekana pale, lakini hatimaye lile tumaini. Zaburi ya 22 aya ya kwanza inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha.
Inaendelea kumueleza, ujumbe wake unaelekezwa kwa mtakatifu wa Israeli ambaye ni Mungu mwenyewe. Na anapoendelea kulieleza hilo jinsi ambavyo aya ya 4 inasema, baba zetu walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Anaonesha historia ya kule alikotoka, na unajua hiyo inampa nguvu zaidi ya kuomba. Inarudisha kwenye ile nukuu ambayo imezoeleka sana mahali pengi siku hizi ya maandishi ya yule mjumbe wa Mungu Ellen White asemapo, hatuna haja ya kuogopa juu ya wakati ujao isipokuwa pale tutakaposahau historia ya jinsi alivyotutendea wakati uliopita.
Sorry.
Hivyo anapoomba anaweka historia, anaonesha ulitenda, uliwatendea, kwa nini usitutendee, usinitendee na mimi leo? Na hivyo inaendelea hiyo aya ya 6 inaonesha unyenyekevu wa ajabu sana wa muombaji. Na ndiyo maana haya maneno hayachukuliwi kwa urahisi hata kidogo. Ni kweli analalamika kama pasta alivyosema, anatoa hata maneno mengine magumu sana, mazito, kama alivyosema wana wa Kora kwenye ile Zaburi ya 44. Lakini kwenye hii ambayo mtume nani nabii au mfalme Daudi anaisema, aya ya 6 anasema, lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzaha wa watu. Wote wanionao hunicheka sana, hunifyonya, wakitikisa vichwa vyao, husema umtegemee Bwana na amponye. Unaona sasa aya 8 inarudi tena kwa ile lugha iliyotumiwa katika mlima wa Calvary, ikionyesha dharau kwa Masihi. Anasema umtegemee Bwana na amponye na muokoe sasa, maana apendezwa naye. Ile lugha ambayo inaonyesha kama anachukua maneno yale yale yaliyotajwa, yaliyotamkwa pale mto Yordan kwa ajili ya Kristo, sasa wakayatumia kumkebehi Bwana Yesu akiwa msalabani. Lakini niruke tena katika aya ya 10 anasema, kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu, usiwe mbali nami, maana taabu ikaribu, kwa maana hakuna msaidizi. Anaeleza jinsi hali inavyoendelea kwenye aya ya 12 kuna kuendelea, na niende tena katika aya ya 15. Mwenyekiti, aya ya 15 inasema, nguvu zangu zimekauka kama gae, ulimi wangu waambatana na taya zangu, unaniweka katika mavumbi ya mauti, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu. Kuzua ni kuwamba. Sasa hii inaonyesha bayana mkao wa mateso ambayo ni yale ya Kristo ambayo yanakuja pale msalabani katika aya ile ambayo tumeisoma ya 16. Lakini anasema aya ya 18, wanagawanya nguo zangu. Anasema na vazi langu wanalipigia kura. Tukio lile lile la Bwana Yesu. Kumbuka tunaongea juu ya Mfalme Daudi anapomlilia Mungu miaka mamia kabla ya Kristo. Na hivyo ni kama anatoa unabii kutokana na uzoefu wake binafsi kwa kile ambacho Kristo atapitia. Na hatimaye anaposema juu ya kuniponya nafsi na hivi, anaongea juu ya hitaji ambalo anawasilisha kwa Bwana kwamba amtendee. Lakini ninachokipenda nakiona pia kwenye ukurasa wa 27, mwenyekiti, kwenye mwongozo wetu sehemu ya mwalimu, anapotangua, anapofafanua juu ya Zaburi hii ya 22, anaonesha mambo kama matano. La kwanza kwamba ni kilio, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, kama ile lugha ya Masihi pale Kalvari. Aya ya 7 anasema inatumika kwa Yesu msalabani na kwa wale waliomdhihaki. Halafu ile ya 16 inaposema juu ya kuwamba, ile ya 24 kumradhi, ya 35 Mathayo inaeleza kile ambacho kinaonekana tena, Mathayo 27:35, kile ambacho kinaonekana katika Zaburi ya 22. Hatimaye anasema katika Zaburi ya 22 aya ya 12 hadi 15 inaweza kutumika bila kusita kwa uzoefu wa Bwana Yesu. Lugha inapokomea katika ukamilifu kwenye Zaburi hii ya 22 inaisha kwa kusema wazao wake watamtumikia. Anazungumzia juu ya wale ambao wameokolewa na Bwana.
Ndio.
Wazao wake watafanyaje? Watamtumikia. Na anasema zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
Nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyeyafanya. Unaona, anaenda amelia, ametamka, ameonesha hali zote, lakini mwisho anasema Bwana atatenda, Bwana ataokoa. Na kuanzia aya ya 22 unaona anaendelea mpaka hiyo aya ya mwisho, anasema nitahubiri sifa zako. Yaani utakapokuwa umetenda, ninakuahidi. Na hivyo napenda jinsi anavyomaliza ile dua. Sura ya 22, na sio sura lakini Zaburi ya 22 inaonesha jinsi ambavyo dua ina toka kwa mtu binafsi, inaonyesha uzito wa maisha na ugumu wake, lakini hatimaye Mungu anavyoweza kuokoa na kusifiwa.
22. Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo bado tunaendelea kupata matumaini. Mchungaji Mika kwenye Zaburi 13 sasa. Tunaonaje matumaini yanavyoweza kumjia mtu akiwa katika hali ya kufa moyo kabisa kulingana na kile kitabu cha Zaburi 13. Ni mwendelezo huo, bado tunaendelea kupata tumaini. Karibu Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Zaburi ya 13 inazungumzia mtu unapokuwa kwa kweli kwenye shaka kubwa, na sasa una namna ambavyo kumbe unaweza ukatoka kwenye mashaka yale ukaenda katika tumaini, toka hali ya kufa moyo mpaka hali ya kuwa na tumaini. Labda tuitazame kwa karibu, sio ndefu.
Ndio.
E Bwana, hata lini utanisahau? Hata lini? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? E Bwana Mungu, ukitazama mwandishi amependekeza kwamba tukiwa kwenye hali ya mashaka
Ndio.
na hoja ni kwamba umeomba, ni kama hajibu. Labda maswali mawili ya kawaida ni kwamba kwa nini? Kwa nini Mungu hili limekuja? Lakini tena na hilo lina kusaidia kuangalia kama kuna sababu yote ya msingi ambayo yani unamuuliza Mungu akufunulie kuona kama kuna kitu ambacho kimsingi angependa uweze kujifunza kutoka katika ule uzoefu unaopitia. Nyingi za hizi unakuta mtu anayeomba bila shaka hana hatia katika lile jambo. Japokuwa sisi tunajua mara nyingi na wakati unajikuta kwenye shida kwa sababu pia una hatia nayo.
Ndio.
Kwa hiyo unapomuuliza Mungu kwa nini, ni fursa ya kukupa nafasi ya kujua kama kuna kitu ambacho bila shaka hujakiona, lakini ambacho kupitia kwa hii tumeona mara nyingi Mungu akifanya hivyo, anawapeleka wana wa Israeli kule Babeli ili wajifunze, maana amejitahidi hawataki. Japokuwa ilikuwa fursa pia kumtangaza, lakini naamini kwamba wangekuwa waaminifu wangeweza kumtangazia kutokea kule, lakini kwa sababu walikataa ikabidi.
Ndio.
Na Bwana alikuwa na wasia na wasia na wasia. Sasa kwa kuna nyakati Mungu anaruhusu hali fulani zinaweza kuja hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa nini Bwana? Lakini swali jingine ambalo utaliona limejitokeza hapa, hata lini?
Ndio.
Ndio.
Hata lini sasa hailaumu kilichotokea, bali ni fursa ya kumwambia Mungu sasa utende.
Umekawia.
Umekawia, yani imekuwa muda mrefu. Ni kama unataka kumwambia hapana, sasa ingilia sasa. Usiache iende zaidi. Nasema kwamba kwa kweli subira yavuta heri, lakini kusubiri nako ni kazi, hasa unapokuwa katika uzoefu ambao ni mgumu.
Ndio.
Lakini fungu la 3 anasema E Bwana Mungu wangu, uangalie, uitikie, uyatie macho yangu, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Nuru macho.
Ni kama anamwambia hapana, sasa fanya kitu. Fanya kitu, usiache hili linimalize.
Ndio.
Na unajua tukiwa kwenye hali ambayo ya mashaka sana huwa tunafika hapo. Unamwambia Mungu hapana, hapana. Ni kweli imekuwa hivi, lakini usiache kabisa linimalize. Alafu napenda aya inayofuata ile. Aya ya 4 anasema, adui yangu asije akasema nimemshinda, watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa.
Kwa maana nyingine utaona anamsihi Mungu kwamba pana, fanya kitu. Amejiuliza yale maswali, lakini anamwambia sasa, sikiza, usiniache hapa. Usiniache hapa, hata iweje, ingilia. Na unajua Mungu anasikia. Anasikia, anaona kabisa. Maana Mungu hapendi tuumie. Japokuwa huruhusu nyakati zingine hivyo. Napenda fungu la 5, maana anasema nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako.
Mm-hmm.
Yaani anaeleza kwamba tumaini lake ni kamili kwa Bwana.
Ndiyo.
Haidhuru shida iwe kubwa, anasema mimi ndio najua na kupitia uzoefu mchungu, lakini nataka ujue kwamba nina tumaini langu ni kwako.
Mm.
Mtu mmoja aliwahi kuwa anasema ukifika mahali ukamwambia Mungu mimi siondoki, kama Yakobo alivyomwambia, sikuachi mpaka unibariki.
Naam.
Yani unaonyesha kumtumaini. Labda ndio ile ambayo mahala fulani anasema Bwana huzunguka zunguka ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa waliokamilika moyo kwake.
Mm.
Yaani unamwambia mimi hii ipo kwako. Wewe kama unakawia kawia, lakini ndio hapo ilipo. Ila ujue naumia.
Mm.
Kwa hiyo anaeleza tumaini lake.
Yeah.
Lakini jambo jingine la pekee mwenyekiti ambalo lipo katika Zaburi hii liko kwenye fungu la 6. Anasema naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu.
Mm.
Ndiyo.
Amemaliza kuomba, sasa anaanza kumsifu Mungu. Imenikumbusha Paulo na Sila waliomba, lakini waliimba.
Mm. Mm. Ndio.
Nadhani waliomba, baadaye sasa wakaanza kuimba.
Yeah.
Sijui walikuwa naimba na kuomba, lakini angalau wakaanza kumsifu Bwana.
Yeah.
Bila shaka inachoonyesha ni ile tumaini uliyosema ninakutumainia.
Mm.
Sasa umechukua ule mzigo umeweka kwa Bwana, umeshamkabidhi na yeye ana uwezo wote na tumaini lako ni kamili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kazi yako baadaye ya kuanza kuzungumzia mambo yako, sasa unaanza kumsifu, unamshangilia, unashangilia utendaji wake mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Mwandishi wetu wa mwongozo amesema Zaburi hii ya 13, moja ya vitu vinavyotufundisha ni kutoka kujitazama wenyewe kwenye matatizo yetu na kuhama kumtazama Mungu, kupeleka kwa Mungu na kumtazama Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa njia hii ndio itatuhamisha kutoka katika hali ya kukata tamaa na kwenda katika hali ya matumaini.
Mhm.
Na unafika mtu unajiuliza unashangiliaje katika shida?
Mhm.
Umeshamkabidhi, anashughulika, na nadhani ukianza kushangilia atafanya haraka kufanya.
Mhm. Yeah. Yeah.
Nashukuru sana Mchungaji Mika, kwa kweli kitabu cha Zaburi miongoni mwa vitabu ambavyo vinatupatia moyo na tumaini.
Amina.
Mchungaji Tuvako, kitabu cha Zaburi 60 ni wito wa urejeshwaji pale, na tunaonaje kulingana na Zaburi hii, hususan tukisoma aya ya kwanza mpaka aya ya 5, kuna urejeshwaji pale.
Ndio. Mm. Mhm.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti. Zaburi ya 60 imo kwenye ile sehemu ya tatu ya Zaburi, yani kitabu cha tatu anakita.
Ndio.
Na nikishukuru jinsi mchungaji Mika alivyotutembeza kwenye Zaburi ya 13. Ninaona tena mwangwi mwingine katika Zaburi ya 60, aya hizo ya kwanza, hasa hiyo ya kwanza hadi ya 5. Na ni kama katika mwongozo wetu iliwekwa tu uturudishe tena. Lakini hasa ikimaanisha tafadhali turejeshe, turudishe tena. Ni kilio cha kurudishwa, kufanyiwa utengenezwaji upya. Ni kwa namna fulani aya ya kwanza hadi ya 5 unaweza kuona taswira zifuatazo. Unaona kama vile kushindwa kwa kitaifa au jamii au mtu au watu, na hivyo kusambazwa, kutawanyika. Hivyo ni kwa namna fulani kupokea adhabu. Ni hali inavyoonekana hivyo, na ni hali inayoonyesha kwamba ndio kumekuwa na mambo ambayo yametokea na ni kama Bwana ameridhia kwamba yatokee na sio mazuri, yani katika mtazamo wa kibinadamu, kwa sababu aya ya kwanza inasema Mungu umetutupa na kututawanya, umekuwa na hasira, uturudishe tena, umeitetemesha nchi na kuipasua, upaponye palipobomoka, maana inatikisika hiyo nchi. Aya ya 3, Umewaonyesha watu wako mazito na kutunywesha mvinyo ya kutuyumbisha. Umewapa wa kuogopao bendera ili itwekwe kwa ajili ya kweli, ili wapenzi wako waopolewe. Uokoe kwa mkono wako wa kuume, utuitikie.
Ndiyo.
Ninaenda haraka kidogo kwa muda mfupi kutaja yafuatayo, kwamba kwanza Bwana anatajwa kwamba ndiye ametupa na kutawanya.
Ndiyo.
Nakumbuka ile kauli tuliyojifunza awali katika miktadha mingine ya majifunzo yetu hapa kwamba Mungu anatajwa kutenda kile alichoruhusu kitokee kwa makusudi yake. Na hivyo hapa tena mtunga Zaburi katika Biblia hii anatuonesha jinsi ambavyo anamtaja Bwana kama ndiye aliyetawanya, aliyetupa.
Mm.
Lakini Bwana anaruhusu kwa kusudi lake njema. Hivyo mambo yafuatayo yako bayana kulingana na hizi sehemu, kwamba pia kwamba hii Zaburi inatusaidia kuona, tufahamu zaidi kwamba mateso ni sehemu ya uzoefu wa jumla wa wanadamu. Hivyo Zaburi hii ya 60 inaweza ikasomwa na watu ambao hawapitii changamoto kama hii.
Ndiyo.
Sio lazima. Kama ambavyo tuliona mtiririko wa kusoma, unaweza ukawa umeamua au umeamua kusoma Zaburi moja baada ya nyingine. Sio kwa sababu tu ya kutafuta mada halisia fulani. Umeamua tu kwenda Zaburi moja baada ya nyingine. Sasa ukifika Zaburi ya 60, si lazima iwe kwamba uzoefu wako uwe huo, lakini inakukumbusha ya kwamba kuna watu wanaopitia changamoto, na wewe hata kama wakati huo hupitii hiyo taabu, unakumbushwa katika Zaburi hii ya kwamba tumaini la ukombozi wa jumla wa maisha yako upo mikononi mwa Mungu, hata kama sasa hivi hupitii changamoto.
Ndiyo, ndiyo.
Ingawa wengine sasa wanapitia. Na hivyo Bwana anahitaji tukumbushwe hilo. La pili ambalo linaendana na hilo ni kwamba hii inatusaidia pia kujali changamoto za watu wengine. Nimeiona hiyo katika kujifunza kwangu juma hili ya kwamba hii Zaburi ya 60 inanikumbusha ya kwamba hawa wengine wanachopitia nisikiweke kana kwamba hakinihusu vile. Hivyo dua ya Zaburi ya 60 itanigusa pia kwa namna hizo. Lakini niende tena mwenyekiti katika ukurasa wa 29, anaposema juu ya andiko la Zaburi ya 60, kwamba linakupatia muktadha wa kihistoria ambamo wimbo huo uliandikwa. Kwa kawaida waandishi wa Zaburi hawatoi hizo taarifa usuli, hawaelezi kwa undani mazingira yaliyowapelekea kuandika huo wimbo au hilo shairi. Hata hivyo ujumuishwaji wake unatupatia nyenzo muhimu kwa ajili ya kuelewa asili ya wimbo huo. Hivyo Zaburi ya 60 inahusiana na matukio katika Samueli wa pili sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 14, wakati huo Daudi alipofanywa kuwa mfalme wa Israeli yote, na alikuwa ameuweka Yerusalemu kama mji mkuu wa ufalme wake. Lakini nabii Nathani alileta agano kutoka kwa Mungu kwa mfalme mpya, na hivyo Daudi alisimama tayari kuwa mpokeaji wa utimilifu wa ahadi ambazo Bwana alimpatia Ibrahim, yani kwamba uzao wake wangerithi nchi kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frati. Hivyo kwa namna ya pekee ushindi unapokuja, Daudi kama mfalme anapokuwa kwanza dhidi ya Wafilisti kama kiongozi, anaelewa matishio mengine yanayokuja. Na hivyo Bwana anapoonekana kwamba anaruhusu hizo changamoto, Zaburi hii ya 60 inaonesha hizo taswira. Lakini malize hilo kwa kusema kwamba wimbo huu wa Zaburi 60 unaahidi jinsi ambavyo Mungu yuko pamoja na watu wake, licha ya changamoto zao zote, licha ya kuruhusu zingine zitokee, yeye yuko pamoja nao.
Asante Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, Mungu yuko pamoja nasi, lakini pia mjumbe wa Mungu Nabii Ellen G. White anazungumziaje umuhimu wa kutumia Zaburi maishani? Karibu.
Asante. Niliguswa kidogo na hiyo hoja ambayo mwandishi ameizungumza na pastor ameikazia kwamba unaposoma Zaburi unaweza kukuta uzoefu unaoelezwa wewe haupati, ila unamfahamu mtu fulani ambaye yuko kwenye ule uzoefu. Anasema unaweza ukaitumia kumwombea, kuomba kwa ajili ya yule, na Mungu ameifanya hivyo makusudi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na unajua tuko kwenye dunia halisi.
Kuna mwingine anaumwa muda wote na wewe unaelewa.
Mm.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukatumia maneno kiasi kile kile cha kufikisha.
Right.
Sasa ukurasa wa 24, mwenyekiti,
Mm.
Ndio.
nisome tu. Ellen White anaeleza Zaburi ya Daudi ya toba. Kwa mfano Zaburi 51 kama lugha ya nafsi yake na maombi ambayo wanaonesha namna ya huzuni ya kweli kwa ajili ya dhambi.
Mm-hmm. Mm.
Ukitazama kitabu chake cha Steps to Christ, nadhani Njia Salama, anawahimiza waumini kukariri maandiko kutoka katika Zaburi kama njia ya kukuza hisia ya kuwepo kwa Mungu katika Zaburi, kuwepo kwa Mungu katika maisha yao na kukazia desturi ya Yesu ya kuinua sauti yake kwa Zaburi alipokutana na majaribu na hofu ilemeayo.
Mm. Mm-hmm. Ilemeayo.
Pia anasema mara ngapi kwa maneno ya wimbo mtakatifu zinafunguliwa katika nafsi chemchemi za toba na imani na tumaini na upendo na furaha.
Mm.
Hakika nyimbo nyingi ni sala.
Mm.
Ndivyo anavyozungumza. Kwa hiyo kwa maneno ya Ellen White, moja anatuhimiza kwamba tujifunze kusoma
Mm-hmm.
yale maombi yaliyo katika Zaburi. Maana anasema kwa kufanya hivyo tunatoa fursa ya hizi chemchemi
Mm-hmm.
Ndio.
au mioyo yetu ina kadri unavyosoma, kwa sababu maneno yaliyovuviwa yanazungumza ndani yetu na kutuonyesha huenda una dhambi ambayo hujawahi kuona haja ya kuitubu, lakini kwa kuangalia Daudi alivyoenda Kanaani, moyo wako utaamshwa kuona aha, saa yangu ya kutubu imefika.
Mm-hmm.
Ndio.
Mm.
Huenda ni shukrani utaangalia zitaamsha, amesema chemchemi za toba na imani, za tumaini na upendo na furaha.
Mm. Mm-hmm.
Lakini anatuhimiza kwamba tuzisome.
Mm-hmm.
Waumini wakariri maandiko kutoka katika Zaburi kama njia ya kukuza hisia ya kuwepo kwa Mungu katika maisha yao.
Naam.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunawezaje kuwa mifano au tunaweza kuwa mifano gani ya matumizi ya Zaburi makanisani au kwenye ibada zetu leo?
Mm.
Mifano ya Zaburi, karibu.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Ninapoangalia moja ya zaburi ambazo tumezizoea ni Zaburi ya 136 ambayo mara nyingi husomwa kwa namna ambayo inakuwa ni liturgy, ni liturgia ambayo inaweza kuwa na mwitiko. Anasoma kiongozi wa huduma anayeongoza ule usomaji na jumuiya, kusanyiko linaitikia.
Tikia.
Inaposema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, wanaitikia kwa maana fadhili zake ni za milele, na inaleta usikivu katika matukio yaliyobainishwa, yaliyotiririshwa katika Zaburi hii ya 136. Na hivyo watu sio tu kwamba wanamshukuru Mungu, kuna mambo mahususi yanayotajwa pale, na hivyo kusanyiko linakuwa pamoja katika kunena juu ya yale mambo kupitia kwa zaburi hiyo husika. Zaburi nyingine ambayo naiona inakaa mkao wa sala kabisa, na hii kwanza niseme tu kwa hii ya 136 nimeona mahali pengine ambapo ikisomwa hivyo watu wanakuwa wamesimama, na hivyo usikivu unakuwa juu sana. Lakini pia zaburi hiyo ya 90 ambayo inakaa kwa mkao wa ombi, imekaa pia kwa namna ambayo inaonesha kabisa inaweza kuwa kwa niaba ya wengi au kwa pamoja ikihusisha wengi. Zaburi ya 90 inapo, ambayo ndiyo ile tunasema iliyoandikwa na Nabii Musa.
Ndio.
Yeah. Wewe Bwana umekuwa makao yetu, sio ya mtu mmoja, ni jumuiya inayoongea, ni nafsi ya kwanza ya wingi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Na kuna wakati tumesema hapa kwamba sio sheria kwamba lazima ombi liwe lile ambalo mtu ametoa pale pale katika mawazo yake, linatoka moyoni, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini kuna wakati ambapo ombi laweza kuwa la kusomwa.
Kama hivi. Hii Zaburi ya 90, Bwana anakuwa ndiye anakuwa addressed, anazungumza, yani neno linakwenda kwake na kwa niaba ya wengi. Hivyo inawezekana mtu akaomba kwa kusoma. Wengine wamefumba macho, yeye akawa anaisoma ile sala kwa niaba yao. Lakini mwisho nimalizie kwa mfano mmoja wa Zaburi ya 134 ambayo inasema maneno ya baraka. Zaburi ya 134 inasema, aya mbili tu zinasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana nyote pia. Ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana, painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndio.
Hivyo Zaburi ziko katika mkao ambao zinaweza kwenda katika namna ya hadhara ya kujumuisha wote wanaoabudu.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, umenikumbusha hii 136 Zaburi tumezoea kuisikia mwishoni mwa mwaka, mwaka mpaka mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ni nzuri kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nikushukuru sana Mchungaji Tuvako na nikushukuru sana Mchungaji Mika katika somo letu hili la leo, likiwa ni somo la pili katika robo hii ya Zaburi. Tufundishe sisi kusali. Mungu aweze kuwabariki sana. Na tunapofunga kipindi chetu hiki cha mwongozo kujifunza Biblia, ni kuombe Mchungaji Mika aweze kutupatia ombi la kufunga. Karibu.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya tafakari ya neno lako. Tunaomba Baba, kama tulivyojadili, utufundishe kusali.
Amina.
Utufundishe kutumia Zaburi ambayo umeiweka kama hazina kuboresha mahusiano yetu nawe. Amsha moyo ndani ya mtazamaji mpendwa kusoma, kutafakari na kujifunza kuomba kwa mwelekeo ambao umeelekezwa katika vitabu hivi. Basi Baba, asante, twakusihi tena ubariki, mbariki mtazamaji mpendwa katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amen.